Timu zote mbili hizi hapa.
Coast na Yanga, Yanga na Coast imekuwa ni moja kati ya mechi nzuri na ya kuvutia.
Namna hiyo, bila kupoteza muda twende kwenye tukio la kwanza.
Ingizwa nzuri ndani kule kwa Maxi Mpia Nzengeli, nafasi kwa Guede, la haula.
Mpira unapaa juu ya lango, twende kwenye tukio la pili.
Ameanza fupi ile chini chini kwa Joseph Guede, cheza na Matampi anaokamata.
Twende kwenye tukio la tatu.
Yao Kouassi anatumbukiza kubwa ndani kule, bado inazagaza gonga Guede, unarudisha unarudi tena uwanjani.
Yanga wanashambulia kama nyuki, twende kwenye tukio la nne.
Stephane Aziz Ki cheza, golikipa anapangua. Kona, fanya kazi maridadi hapa goalkeeper Ley Matampi.
Namna hiyo, twende kwenye tukio la tano.
Anapiga mwenye kibabage, inagonga mwamba inarejea. Cheza Aziz Ki na babatiza mpira ule.
Twende kwenye tukio la sita.
Tengele kwa Joseph Guede. Guede cheza, golikipa anapangua maridadi kabisa ile. Ley Matampi hataki kuharibu clean sheet zake 10.
Ila namna ambavyo Yanga wanapeleka moto naona ataharibu. Twende kwenye tukio la saba.
Pigwa ndani kule, cheza na unyaka tena golikipa. Matampi ana hatari.
Anaonekana. Twende kwenye tukio la nane.
Kageuka nayo Aziz Ki, kona.
Hadi saizi Coastal Union ni kama tembo amekaa juu ya mti, kudondoka ni swala la muda.
Alalamika hapo Matampi namna gani? Wote mnamjua huyo. Hataki kugeuka na kujiandaa kupiga. Imekuwaje akapata hiyo nafasi?
Twende kwenye tukio la tisa.
Mudathiri anaichopu ndani kule kwa Musonda, cheza na unyaka goalkeeper. Yuko makini kweli kweli goalkeeper Ley Matampi.
Twende kwenye tukio la 10.
Anapoteza, anajitangulizia Stephane Aziz Ki sasa kwenye nafasi, anafutwa jezi ile. Kadi nyekundu.
Wanapata Coastal Union. Twende kwenye tukio la 11.
Yao anaitumbukiza kubwa ndani kule. Nafasi ile kwa Yanga. Guede!
Dakika 76 Yanga wanapata goli, aliyefunga anaitwa
Anaitwa Joseph Guede. Hapa ndipo kwenye uwanja ambao alitambulishwa kwa mara ya kwanza kwa wananchi.
namna hiyo. Huyu ni Joseph Guede.
Anafunga goli lake la 4 msimu huu tangu amejiunga na wananchi kipindi cha dirisha dogo.
Namna hiyo.
Clean sheet zile za Ley Matampi zinaingia matundu kwenye uwanja wa Azam Complex.
Namna hiyo. Twende kwenye tukio la 12.
Shehan cheza, golikipa anapangua.
Bwana mdogo Shehani, kwa haya mashuti utakuja kuua.
Matampi kazi anayoifanya ni kubwa sana, na mpaka sasa amefanya kazi kubwa sana. Bahati mbaya yake tu ni kwamba amesharuhusu goli moja, lakini kazi aliyoifanya.
Kazi kubwa sana, na dakika 90 zimekwisha na Yanga ameshinda tena, na muona Yanga anakwenda kuwa bingwa tena.
Habari imekwisha. Anayebisha, anayesema kwamba mkuu wa mkoa unachozungumza ni cha kijingajinga sana, nyosha mkono, jifanya unajikuna.